Kura za uwenyekiti chama chetu taifa, jumla ya kura zilizopigwa ni 192. Kura iliyoharibika ni moja. Ndugu Shabani Haji Itutu amepata kura 121. Ndugu Doyo Hassan Doyo amepata kura 71, 70. Kwa mantiki hiyo, mimi mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa ndani ya chama cha ADC namtangaza ndugu Shabani Haji Itutu kuwa mwenyekiti wa chama cha ADC Taifa.
Baada ya matokeo haya ya uchaguzi, natakiwa rasmi sasa nimkabidhi mwenyekiti mpya nafasi yake. Kwa maana hiyo, nachukua fursa hii kumkabidhi rasmi Mheshimiwa Shabani Itutu nafasi yake ya mwenyekiti wa taifa wa chama chetu cha ADC, Alliance for Democratic Change, Bunge la Mabadiliko. Niwapa hongera makamu mwenyekiti Said Hassan Mvungi, na nimpe hongera vile vile makamu mwenyekiti Fatma Saleh wa Zanzibar. Nawashukuru sana, majibu yangu yamemalizika. Asanteni kwa hereni sana.
Ndugu mwenyekiti mstaafu Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, ndugu msajili wa vyama Mheshimiwa Assist Nyahoza, Mheshimiwa manaibu katibu wakuu wastaafu, ndugu wanachama, waandishi wa habari, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Bila yeye naamini tusingefika hapa leo. Lakini pia napenda kuwashukuru wanachama wote wa chama cha ADC na wajumbe wa mkutano mkuu wa chama taifa kwa kunichagua kuwa mwenyekiti wa chama hiki taifa. Ndugu waandishi, kama mlivyoona zoezi letu limefanyika leo, ni zoezi limefanyika kwa uhuru na uwazi, kwa sababu mmelishuhudia toka tulipoanza asubuhi hadi muda huu tumemaliza zoezi hili bila tatizo lolote. Kwa kupitia hadhara hii, naomba nichukue fursa hii kutangazia umma wa Tanzania uchaguzi wetu umeisha salama, na tunawaomba sasa wananchi wa nchi hii wakipokee chama cha ADC kila mahala hapa nchini, kwa sababu sasa kinakwenda kuwa chama kikubwa na chama cha kisasa na kuhitaji kudhaminiwa na wananchi tuweze kupata serikali za vijiji na serikali za mitaa kwenye uchaguzi unaokuja hivi karibuni. Ndugu wanachama, jambo linalotukabili kubwa sasa hivi hapo mbele ni jambo la umoja wa chama chetu. Tunahitaji kuendelea kuwa na umoja kama tulivyokuwa awali, bila kusahau hata mwenzangu nilikuwa nikishindana naye, naomba nimwahidi kumpa ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu ni mwanachama wetu wa siku nyingi, tumeanza naye kwenye chama. Ajisikie tuko naye pamoja, tutaenda pamoja kwa kila jambo, tutafanya naye kazi bila kujali wala kuwa na jambo lolote. Tunampenda na tunaamini tutakwenda naye vizuri sana. Ndugu wajumbe na waandishi wa habari, chama hiki ni kikubwa kwa sasa. Kama mmeuona mkutano wetu vizuri leo, ni mkutano wa kipekee sana. Ni mkutano ambao hata msajili amekubali kwamba chama hiki sasa kimekuwa chama kikubwa. Yawezekana sisi wanachama hatukielewi au hatujakiona vizuri, lakini nje ya sisi hiki chama kina sura nyingine kabisa. Sura yake ni kubwa, sio kama mnaoizania. Kwa niwaombe sasa ushirikiano wenu wanachama, ushirikiano wenu wajumbe wa mkutano mkuu. Baada ya kuyasema hayo, nawashukuru sana ili tupate mapumziko na baadaye turudi kwenye uchaguzi wa bodi ya uongozi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.